Mimi sina shaka kabisa na Wanatarime. Enzi zile za Wanatarime kuangalia mtu anayeongea na kupiga jazba na kujipiga kifua imeshapitwa na wakati. Sasa hivi Wanatarime tunahitaji huduma isogee karibu na sisi. Ndio maana nilipopewa jina la Mkogoti nikasema nimekubali kuwa Mkogoti wa Tarime. Na mkogoti maana yake ni kwamba ni mtu ambaye haangalii maisha yake, anaangalia na maisha ya wazazi. Ndio maana ndugu zangu Wanatarime, nilipokuwa nimekaa nikatafakari, nilienda kwenye hospitali yetu ya Bomani, nikapita kwenye zahanati zetu, nikapita kwenye vituo vyetu vya afya, nikaona vitanda ambavyo wagonjwa wanalalia na namna ambavyo watu walikuwa wanaenda kupata vipimo kwenye hospitali ya Rorya. Nikasema Tarime ndio imezaa Rorya. Sitakubali, narudia, sitakubali watu watoke hapa waende kutibiwa Rorya. Niseme nisiseme? Nikaangalia passport hapa nimepewa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, passport ya diplomatic. Nikasema haiwezekani nina passport ya diplomatic alafu watu wangu wapate
Vifaa kwa pesa sahihi. Nikapanda ndege kwenda
Sweden. Nilipoenda Sweden
nikawaambia, jamani, angalia watu wangu wa Tarime hawana vifaa tiba, angalia vitanda, angalia
mashuka. Wakasema mbunge wa Tarime, Mkogoti wa Tarime, tunakupa vifaa. Vile vifaa vikaja mpaka bandarini, nikavileta mpaka hapa. Mlipokea mkupokea? Naomba ndugu zangu mniamini, sina nafasi ya kujiangalia mwenyewe, ninaangalia maslahi ya Wanatarime mlionipa imani. CCM oye! Na ndio maana napita kwenye mitaa hadi mitaa. Ndio maana nilipoenda pale Rebu nikaona akina mama wanavyoungua jua pale, wanaungua jua toka asubuhi mpaka jioni, hawana vyamvuli. Nikasema hapa akina mama hawa, kwa sababu mimi nikiwa mtoto nilikuwa nauza ndizi hapo na mama yangu. Nikasema akina mama hawa lazima niwape miamvuli ili wajikinge jua wanapofanya biashara, wafanye biashara katika mazingira mazuri. Na hiyo ndio tafsiri ya jina Mkogoti. Mkogoti oye! Mkogoti oye! Niseme nisiseme? Kila kata, ukienda kwenye kata yako utaona mkono ambao nimeshirikiana pamoja na madiwani kuhakikisha kwamba shule zinajengwa, hospitali zinajengwa, barabara zinalimwa. Lakini niseme kikubwa sana, wakati tunaingia madarakani, ndugu zangu, tulikuwa na barabara zenye kilomita 4 za lami, lakini leo ninapozungumza tunazo kilomita 14 za lami. Tumpigie rais wetu makofi tafadhali. Mwaka 2015 16 mlikuwa mjui nini maana ya mfuko wa jimbo. Mimi kwa sababu sijiangalii, ni Mkogoti, tafsiri halisi ya Mkogoti. Nilipopata mfuko wa jimbo nikasema mfuko huu wa jimbo lazima wafikie walengwa. Nikasema lazima tuondoe tatizo la madawati katika mji wetu. Mpaka sasa tumetengeneza zaidi ya madawati 1000. Makofi tafadhali. Na kwa sasa tuna upungufu mdogo sana wa madawati, na mwaka huu tunaenda kukamilisha tatizo la madawati katika shule zetu. Hii ndio tafsiri halisi ya Mkogoti. Mkogoti oye! Mkogoti oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Walisema soko halitajengwa. Nilipofika Dodoma, kazi kubwa niliyofanya ni kuhakikisha kwamba ninaenda Wizara ya Fedha na kumpigia kelele rais wetu, tunataka soko, tunataka soko, tunataka soko. Wale waliokuwa wanasema soko halitajengwa, ukigeuka magharibi utaona soko limejengwa. Limejengwa, lijajengwa? Wito wangu sasa, mwenyekiti wa halmashauri, hakikisha vibanda hivyo vya soko vigawiwe kwa haki, lakini wale ambao walikuwa wanafanya biashara, walikuwa na vibanda katika soko hilo, wapewe kipaumbele kwanza. Na mimi sina shaka kabisa na Wanatarime. Enzi zile za Wanatarime kuangalia mtu anayeongea na kupiga jazba na kujipiga kifua imeshapitwa na wakati. Sasa hivi Wanatarime tunahitaji huduma isogee karibu na sisi. Wanatarime tunataka watoto wetu wapate elimu nzuri. Wanatarime tunataka tutembee katika barabara nzuri. Wanatarime tunataka tupate huduma nzuri ya afya.
Wana Tarime tunataka tupate huduma ya nzuri ya afya, CCM oye! Na vitu hivi vimesogea karibu na sisi siku hadi siku, kweli si kweli? Sasa wale wenzetu wa kukunja ngumi watakuwa na hoja gani watakapokuja hapa? Kwa sababu yale madai ambayo walikuwa yanasema tumeyatekeleza kwa imara zaidi, na rais wetu ametusikiliza kwa kujali wana Tarime, amemimina fedha nyingi katika mji wetu wa Tarime. Kweli si kweli?